Assalamu alaikum, hello everyone, karibuni Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Makinika nami hadi tamati. Na leo jikoni tutaenda kujifundisha namna ya kupika mkate wa tambi. Natumai mtaipenda resipe yangu na mtaijaribu. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu leo, nimetumia tui jepesi, nimetumia glasi 4, na tui zito nimetumia glasi 1, na sukari nimetumia robo kilo, na hapo kando tuko na iliki nimetumia kijiko kimoja cha chai, hiyo ni iliki iliyosagwa. Na hapo kando hizo ni tambi nimezikatakata. Nitaonyesha nimetumia tambi gani ili iwe na wepesi kwenu kununua ama kujua nimetumia gani ili uweze kufanya na wewe. Tambi nilizotumia ni hizi hapa 500 gram, lakini mimi nilitumia nusu yake kwa sababu hatuko wengi. Chukua tui lako jepesi, weka kwa moto wako wa kiasi, weka iliki yako, weka na sukari yako. Maji yako akisha tokota, sorry, tui lako jepesi likisha tokota vizuri, sasa weka zile tambi zako ambazo umezikatakata. Utakoroga kiasi, yani usichanganye, changanye ili ziingililiane ama zichanganyikane. Hakikisha hauachilii mkono, zisishikane. Chukua chombo chako ambacho utabekia hiyo mkate wako ama utaokoa ambayo samanini sana. Chukua pani yako ambayo utabekia mkate wako, paka mafuta vizuri ili mkate wako utakapoweka, yani kwa kutoa itakuwa kwa wepesi sana, hautakusumbua. Kama mnavyoona hapo, tambi zetu zinakauka kauka. Kwa hivyo ukiona hivyo wewe weka lile tui lako zito, lakini tui zito nilitumia nusu kikombe, sorry, nusu glasi ile ambayo nilikuwa nimesema nimetumia glasi moja, lakini sikuitumia. Imenibidi nitumie glasi nusu ya tui zito kwa sababu niliona ningeweka glasi nzima basi tambi zangu zingelikuwa mashendea ama zingelikuwa si mkate wa tambi tena, ingekuwa ni, nadhani mmenifahamu. Kwa hivyo hapo sasa kila kitu kiko sawa. Wacha kidogo tui lako lipungue ama likauke kiasi, ndio utakapokuwa una bake itakuwa rahisi. Taniwia radhi, hilo jina la kuoka ni gumu kiasi. Hazitakikani zivurunyike kabisa, zinatakikana ziive peke yake, zisivurunyike. Na hizi huwa hazichelewi, yani zinaiva mara moja. Haya, sasa ziko tayari hizo kwa kuwekwa kwenye oven. Hakikisha umewasha oven yako kabisa, alafu utabake kwa dakika 30 mpaka 45 kwa moto wa kiasi, kama vile unavyo bake keki yako. Hakikisha moto usiwe mwingi pia. Hapo tushaweka kwa baking pan yetu, iko tayari kwa kuwekwa kwenye oven, ama kama hautumii oven utaweka kwenye mkaa wako. Hakikisha moto wako ni wa kiasi, unaweka moto wa juu na wa chini. Yani ni pia ni chakula cha fasta fasta, na hii sana unaweza kula na kitu cha chumvi kama nyama ya kukaranga, maini.
Huwa ni tamu sana. Natumai mtaipenda resipe yangu na mtaijaribu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia kama una hoja yoyote unaweza kuniandikia hapo chini na nitaona. Asanteni sana, nimefurahi. Na kwa wale ambao mmesubscribe tangu kitambo, thank you so much. Mwenyezi Mungu awabariki. Bye bye, have a good day.